Kuongeza kiwango cha utii kwa mtu mmoja mmoja pamoja na ujumla. Karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ridhaa yako na kwa niaba ya watumishi wenzangu kutoka FCC, naishukuru sana ofisi yako pia kama jinsi nilivyosema kwa ushirikiano mkubwa ambao umekuwa umetupatia. Mheshimiwa mgeni rasmi, shabaha ya semina hii hasa ni kutekeleza takwa la sheria kama jinsi nilivyosema. Sheria zote mbili zinatutaka FCC, ikiwa na maana sheria ya ushindani na sheria ya alama ya bidhaa, zinatutaka kutoa mafunzo ya uelewa kwa makundi mbalimbali katika kuhamasisha na kuongeza utii wa sheria. Kwa sababu hiyo, ninayo heshima kubwa kukujulisha kuwa semina hii inayofanyika leo hapa ni mwendelezo wa semina mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya kwa makundi mbalimbali. Tumekuwa tukifanya semina kwa wanafunzi wa sekondari, vyuo, kamati ya bunge, wenzetu wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga, lakini pia katika ofisi za serikali kupitia zile kamati za RCC na DCC. Utakumbuka Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana mwezi Disemba tulifanya semina kama hii kwa mfumo wa maadhimisho ya siku ya ushindani ambao tulifanyia hapa Arusha, na nitumie fursa hii kukushukuru wewe pamoja na ofisi yako kwa msaada mkubwa ambao mlitupatia mpaka FCC ikaweza kufanikisha jambo lile. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hatukuishia tu katika makundi yale niliyosema, tuliweza kutoka hata nje ya mipaka. Tumeweza pia, kwa sababu sheria inatuambia FCC mandate yake inaishia katika Tanzania bara, lakini tumeweza pia kutoa semina kama hizi kwa wenzetu ambao wako kule Zanzibar. Kule kuna tume ya ushindani halali ya biashara. Tumeshiriki katika kuhakikisha kwamba na wao wanaweza kusimama, hasa tukizingatia ni taasisi ambayo imeanzishwa hivi karibuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimelazimika kubainisha kwa sehemu tu makundi haya. Tumekuwa pia tukifanya semina za dhamira kama hii katika jitihada za kufikia Watanzania wengi zaidi kwa lengo lile lile ambalo nilisema la kuongeza uelewa wa sheria na kuongeza utii wa sheria hizi zetu mbili. Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme machache juu ya mapambano juu ya bidhaa bandia, nayo yana uhusiano moja kwa moja katika majukumu ya FCC. Kimsingi, kuwepo kwa bidhaa hizi katika uchumi kunaweka mazingira ambayo siyo ya ushindani, kwa maana ya kwamba wenzetu ambao wanafanya uchakachuaji wamekuwa wakitumia dhana au vibali ambavyo vimekuwa vikitumiwa na watu ambao halali kuzalisha bidhaa. Hali hii ina disturb economy na kimsingi haiwezi kukubalika kwa sababu inahatarisha pia na watumiaji, kwa sababu bidhaa hizi zinakuwa hazijasajiliwa lakini pia hazijahakikiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na kukua kwa teknolojia na ongezeko la bidhaa bandia nchini, duniani na duniani kote, hali inasababisha hasara kubwa kwa wamiliki wa viwanda au wazalishaji, ambapo wameweka nguvu nyingi na rasilimali zao katika kuendeleza viwanda vyao. Kwa mantiki hii, mazingira haya ndiyo yameipa sasa msukumo FCC kuona haja ya kutoa mafunzo haya kwa wenzetu wa CTI katika kuhakikisha kwamba kwanza wao wenyewe wanaelewa, lakini pia wanazingatia masuala ya ushindani, ulinzi wa walaji pamoja na mapambano dhidi ya bidhaa bandia. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni matarajio ya FCC kuwa semina hii kwa wazalishaji watajifunza masuala msingi ambayo yatawafanya waone umuhimu wa kuendelea kushirikiana na FCC katika kuhakikisha bidhaa zao zinalindwa dhidi ya uhalifu na watengenezaji wa bidhaa bandia. Lakini pia jitihada zote hizi za kumlinda mtumiaji dhidi ya biashara bandia na mienendo isiyo ya haki na upotoshaji zinatekelezwa na FCC na zinajumuisha hatua zote zinazolenga kumlinda mtumiaji mmoja mmoja pamoja na makundi mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyobainisha hapo awali, mtumiaji anatakiwa kuifahamu na kuelewa sheria ya ushindani na namna ambavyo inaweza kumsaidia Yeye binafsi katika kutimiza haki na wajibu wa sheria, hususan katika kuhakikisha uzalishaji, ustawi na matumizi ya bidhaa halisi yanazingatiwa na kutekelezwa ipasavyo. Ili kuhakikisha dhamira hii inatekelezwa na kufanikiwa, FCC tutaendelea kushirikiana na taasisi, wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwafikia wananchi wote katika kutoa elimu kupitia semina za namna hii pamoja na majukwaa mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, semina za namna hii ambazo FCC tumekuwa tukizifanya zimekuwa zikituongezea tija sana, hususan katika nyanja za mahusiano mazuri ya kitaasisi na wadau wa maendeleo, wananchi kwa ujumla, kujitambulisha na kujulikana kulingana na majukumu yetu kwa mujibu wa sheria. Lakini pia tunaongeza wigo wa kutoa elimu na kuongeza mnyororo wa thamani kuyasaidia makundi mbalimbali katika kuhakikisha yanatambua sheria hii.
Pia nashukuru FCC kwa kufungua ofisi ya Arusha ili waweze kuelimisha wadau wetu na waweze kushirikiana kutatua tatizo ambao wanapata. Kwa hiyo wanafanya hizi kazi muhimu, na kwa hivyo mtafaidika kuelewa kazi ya FCC kwenye hii semina.
Udhibiti wa bidhaa bandia na kumlinda mtumiaji kwa ujumla. Haya ni masuala muhimu sana. Endapo tukishirikiana kwa dhati kuyasimamia vizuri na kwa kuzingatia misingi ya sheria, hapana shaka sekta hii ya uwekezaji, viwanda na biashara itastawi na itaongeza tija zaidi katika nchi yetu. Ndugu wana semina, leo tumekusanyika mahala hapa kwa lengo kuu la kupatiwa mafunzo yanayohusu majukumu ya Tume ya Ushindani, sheria ya ushindani, udhibiti wa bidhaa bandia pamoja na wajibu wa wazalishaji katika kumlinda mtumiaji. Nawashukuru sana FCC kwa kuona umuhimu wa kutuletea semina hii katika mkoa wetu wa Arusha. Ni dhahiri mtafanya uamuzi sahihi, mmefanya uamuzi sahihi kutokana na mkoa wetu kuwa na shughuli nyingi za uzalishaji, utalii na shughuli za kiuchumi pia. Na hapa walikuwa nasema kwa sababu mko sasa rasmi huku, tusiwasahau kuwaalika kwenye matukio mbalimbali, na tunawahakikishia hilo, tutawashirikisheni kwa hali na mali. Aidha, nawapongeza sana FCC kwa hatua mnazochukua katika kufanya semina hizi kwa lengo la kuwafikia Watanzania wengi zaidi. Lakini bado mna kazi ya ziada katika kuhakikisha mnafanya semina nyingi zaidi ili Watanzania wenzetu ambao wengi wao ni wakulima, wafanyabiashara na wazalishaji pia wanapata elimu za namna hii kikamilifu ili kujiweka katika mazingira mazuri ya kiushindani kwa mujibu wa taratibu na kanuni zilizopo. Serikali ya Mkoa wa Arusha tutashirikiana nanyi kama ambavyo mkurugenzi mkuu wa FCC umebainisha. Ndugu na semina, tumefarijika sana kuona mwitikio wenu mzuri, ambapo ninyi ndio wazalishaji na mna umuhimu mkubwa katika mustakabali wa ukuaji wa uchumi kuanzia ngazi ya kaya hadi taifa. Ili muweze kustawi katika shughuli zenu, hamna budi kuzingatia taratibu za nchi na kuzingatia misingi ya ushindani. Hii ndio sababu ya FCC kuona umuhimu wa kufanya semina hizi kwenu. Hivyo mna wajibu wa kutumia fursa hii kwa umakini mkubwa, ili baada ya mafunzo haya tuone mabadiliko chanya yatakayokuwa na tija katika shughuli zenu za uzalishaji na katika ngazi ya taifa kwa ujumla. Wanufaika wa semina leo ni wazalishaji. Hivyo nitoe rai kwa taasisi, asasi na wananchi wengine wanaojishughulisha na masuala ya ushindani kujenga utamaduni wa kutafuta elimu kwa kina kutoka FCC na idara nyingine za serikali, ikiwa ni pamoja na Shirika la Viwanda Vidogo kwa maana ya SIDO, Shirika la Viwango Tanzania kwa maana TBS, Wakala wa Usajili na Leseni za Biashara kwa maana ya BRELA na Wakala wa Vipimo WMA. Na msingi wa kutoa rai hii ni kwa sababu taasisi hizi ikiwa ni pamoja na FCC ni vyombo muhimu katika ustawi wa biashara na usimamizi wa soko nchini Tanzania. Na endapo taasisi hizi zikitumiwa ipasavyo, ni dhahiri tija katika kuanzisha, kulea na kukuza biashara zetu itakuwa kubwa na ya kuridhisha. Hivyo basi, Kupitia semina hii natoa maelekezo kwa wakurugenzi wa halmashauri zote katika mkoa wa Arusha kuhakikisha mnayabaini makundi au vikundi ambavyo vinajihusisha na uzalishaji na vinahudumiwa na serikali kupitia halmashauri zenu. Hakikisheni makundi hayo yanapata semina za namna hii ili kuongeza tija na mnyororo wa thamani katika uzalishaji wa shughuli zao. Na swala hili litafanikiwa kwa kujenga ushirikiano wa kiutendaji na taasisi hizo za serikali, ikiwa ni pamoja na FCC ambayo kimsingi inafanya kazi nzuri sana katika utoaji wa elimu kwa wadau mbalimbali wa maendeleo na umma kwa ujumla. Pia inafanya kazi vizuri na udhibiti wa bidhaa bandia nchini kwa kufanya kaguzi katika maeneo mbalimbali ya nchi pamoja na maingilio ya bidhaa. Kwa kushirikiana na taasisi hizi, naamini shughuli za uzalishaji mali na uchumi kwa wananchi wetu vijijini na hata mijini itakuwa salama na wenye tija kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu wote kwa ujumla.